Kwa hiyo bei imechangamka.
40 something, yeah.
Dada Resty, hakuna kitu ambacho hakina changamoto. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa wana comment kwenye live, tunaweza tukaja tukafanya interview. Nilikuwa nikiona reaction ya watu, watu walikuwa na reaction tofauti, zingine mbaya, zingine nzuri. Kwa nini hata zile reaction mbaya ama comment mbaya hazikukurudisha wewe nyuma kwamba sasa nikate tamaa? Kwa nini?
Hauwezi ukafanya tendo la kiimani bila kupigwa mawe. Niliwasiliana na wachungaji wangu wanaoniongoza, mama yangu akiwa kama Pastor Rose. Niliwasiliana na wachungaji kama wawili watatu. Waliniambia Huruma Nkone, baba yangu nilimpigia simu. Waliniambia mwanangu, Bishop kabisa, Askofu Huruma Nkone aliniambia mwanangu, umefanya tendo kubwa sana. Utapigwa mawe lakini utayakwepa. Utatandikwa inavyotakiwa, lakini hilo ni tendo la kiimani, libebe. Na vitabarikiwa vizazi vyako vinne mbele. Nikapokea, nikasonga mbele. In a social media watu wana different opinion. Huwezi kucontrol. Kwa hiyo utapokea. Lakini kama unajua moyo wako ni safi na safi ya kweli ndio imetufikisha hapa.
Hii ilikuwa ni ngumu kiasi gani na rahisi kiasi gani kufanya hivi, kwa sababu pia wewe ni mfanyabiashara, pia wewe ni mama, una familia yako, lakini kampeni kama hii siwezi kusema ni ndogo kwa sababu hakuna kitu kidogo. Ilikuwa ni rahisi kiasi gani kwenda kwenye vikao, kufanya press, na ilikuwa ni ngumu kiasi gani?
Ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu kwa sababu tulikuwa tunakaa kila siku mpaka usiku wa manane. Yaani kuna siku nilirudi saa 7 usiku, mume wangu akasema sasa umezidi. Nikamwambia no, give me few days namaliza. I have a son ana mwaka mmoja, inabidi nilale naye usiku. Lakini ilibidi nimuombe na mdogo wangu alikuwa baba awe ananisaidia kwa sababu nilikuwa saa nyingine narudi so tired. Nikisema ni deal na mtoto nashindwa. Kwa hiyo mimi naona ni Mungu alisema fanya hiki kitu. Alafu ndio maana kimeenda haraka. Ilikuwa tufanye Jumapili tarehe 19. Lakini hatukufanikisha kwa sababu hatukuwa tumekamilisha gharama. Ukumbi nini vitu vyote hivi vilitucost out of ile hela ambayo tulichangiwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kwa wadau behind the scene, tunaongea nao, wametusupport ndio tukafanya hivi.
Ni ushuhuda wa aina gani ambao unaandikwa hapa, kwa sababu tumeona machozi ya dada Upendo Nkone tangu akiwa anaingia, amefika hapa alivyokuwa anashukuru watu, pia tumeona umati umeitikia kwa kilio. Ni ushuhuda wa aina gani ambao unaandikwa kupitia tukio hili?
Mambo ni mengi sana, lakini ushuhuda wa aina gani siwezi kusema, lakini mimi naona ni kama neema ambayo Mungu ameifungua. Ushuhuda naweza kuutoa ni kwamba unajua kumsimamisha mtu ambaye alikuwa mnyonge, kumpandisha kwa sehemu fulani, Mungu anaweza kufungua milango mingine. Sijui mimi ananipeleka wapi. Umeona? Kwanza ameniheshimisha kwa sababu sisi kwenye social media watu wana tabia ya kutujudge. Umeona? Lakini amenionyesha kwamba mimi ninaweza kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu sio lazima uwe askofu, sio lazima uwe padri, sio lazima uwe mchungaji. Unaweza kumtumikia Mungu kwa kubariki watu wengine. Na hii ni ibada. Ibada inafanyika kwa njia mbalimbali. Wewe umeona watu wamepraise, watu wamelia, watu wameimba, lakini mwisho wa siku wametoa na sadaka. Kwa hiyo mimi naona ni ibada ambayo ushuhuda wake mkubwa mtakuja kuona. Matamasha yatafunguka zaidi, mama atarudi kwenye system. Umeona, kwa sababu mnajua wanakuja watu wapya kila siku. Ni kama simu leo tunatumia 17, the next year ni iPhone 18. So kumuuplift mtu ambaye alikuwa kidogo amepotea kwenye rada au amepoa, pia ni ushuhuda.
Resty, tumeona jinsi ambavyo watu wamepokea, watu wameitika. Hata nyinyi target yenu ilikuwa ya watu 600, lakini wameingia watu zaidi ya 2500 na wengine wamerudi majumbani kwao kwa sababu milango ilifungwa kwa ajili ya usalama. Kutakuwa na mwendelezo wa matukio kama haya kwa wasanii wengine wa Injili au hili litapita? Lakini pia tumeona jinsi ambavyo mama wamemkubali kwenye stage. Kuna namna ambavyo mnatengeneza system ambayo itamfanya aendelee kufanya show zake, kwa maana hapa hapa alipokuwa wa moto.
Yes. Theme ya au jina la event ya leo inaitwa Crown of Glory. Na kwa jinsi tulivyonuia, sisi Wakristo huwa tunanuia na kuweka wakfu, tulisema hichi kitu kiwe endelevu. Kwa hiyo tunaamini mwaka kesho tunavyoomba, hatujasema iwe ni gari, lakini tuwe tunawainua watumishi wa Mungu kwa njia tofauti. Inawezekana next year ikawa ni kiwanja, inawezekana ikawa ni nyumba, you never know. Lakini ndio hicho tumeomba kwamba iendelee. The Crown of Glory inasonga mbele.
Na ningependa kufahamu, unajua Watanzania tuna mambo mengi sana, hata kwenye mitandao unaweza ukawa umekutana nayo.
Kuna watu wakwambia Resty atakuwa mpigaji kama wapigaji wengine, kwa maana ya kwamba vile ulivyokuwa ukianzisha tukio kwamba jamani tunamchangia ili tuweze kumpa gari. Ni comment gani mbaya ulikutana nayo ambayo ilikuvunja moyo, lakini ukasema mimi ni Resty na nimeamua kufanya hivi na nitafanya na nitapambana na nitatoboa?
Zilikuwa ziko nyingi, kwa sababu kuna kipindi sasa ule ubizi wa kukaa vikao nikawa sisemi zile kiasi na nini, kwa hiyo watu wakawa wana judge, kumbe sisi tunaendelea kuumiza kichwa kupata hela nyingine ya event. It's too, hela ya event haijatoka kwenye pesa ambayo tumeipata kwenye gari, ni sisi. The coming days nitakuwa na share. Tuliwafuata watu marafiki zetu. Kwa mfano mimi nilifuata kakaangu Davis Mosha, alinipatia pesa, wengine wengine na wengine ambao siwezi kuwasema wote, lakini walituchangia. Viongozi, mawaziri walitupa, akasema fanyeni event. So ilikuwa ni kibali cha Mungu na tulikuwa tumesema tutafanya. Nilisema tulikuwa tunasema tufanye kwenye hotel labda Hayati au wapi, watu 50 100, aimbe mama. Tukasema no, let intervene kitu kikubwa zaidi, Mlimani City, na iwe inafungua kwa wengine.
Okay, hongera kwanza kwa kazi ambayo umeifanya iliyotukuka, lakini wakati unafanya michango kulitokea sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii. Moja kati ya watu ambaye ni kama alikuwa anakupinga wewe kufanya hii michango, akaunti yake ya Instagram ikapotea. Watu wakawa wanajiuliza pengine Kariakoo Night anajiita.
Nani huyo? Oh, huyo simjui. Huyo sio, not my level. Simfahamu. Sijaona kwa kweli, nilikuwa busy sijaona.
Umependeza sana leo, kuanzia nywele mpaka chini, ni shilingi ngapi?
Kakaangu kwa kweli sijui. Hizi nywele tumefanyiwa sponsoring na Lulu's Hair. Gauni tumefanyiwa na Second. Second nguo zake ni ghali. Kwa kweli sijui. Sisi tuliomba kibali. We've got sponsors Second, Lulu's Hair, Simply Deco, amefanya deco. Yaani watu wamefanya JM, hatujaweza kupata muda wa kubadilisha, ametushonea suti. Wote hao walikuwa ni sponsors. Hadi mama Upendo pia, dada Upendo pia tumechukua Second.
Tumeona nguvu ulionayo, kwa maana nguvu ya ushawishi. Silaha yako kubwa ni nini?
Ni Mungu. God over everything. Ni prayers, ni maombi na kutoa sadaka.
Tunaondoka na neno gani leo kwa tamasha hili kubwa ambalo limekusanya watu wengi na lilikuwa likitazamwa live kupitia Global TV na vyombo vingine ambavyo vilikuwa live? Neno lako ni lipi kwa wote ambao wameshuhudia na wameshuhudia kwamba Upendo amekabidhiwa gari, tena ni gari ndinga, ndinga kali,
Ndinga la kibabe. We rise by lifting others.
Hongera.
We rise by lifting others.
Hongera sana.
Yes. Tutasimama kwa kupandisha wengine.
Neno lako la usiku wa leo.
Neno langu la usiku wa leo. God is good.
Na inawezekana Na inawezekana nimesahau swali.
God is able.
Baada ya kukabidhi gari, nimewakuta mmekaa kwenye meza moja. Mama alikuwa anasemaje? Upendo.
Mama anashukuru, she's excited. She doesn't believe it. Mnamsikia anaomba. Mama ni mtu ambaye waga anatabiri.
Na kutoa huko ulikofichwa,
Aya, kingine hatujamtoa mama mikono mitupu. Lazima tumpe cash kidogo mkononi.
Kwa moto Moto na
Of course. Hapa hatoki kinyonge.
Yesu na moto, damu ya Rudi na kurudisha kwa Yesu, rudi na kurudisha nuruni, rudi kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, rudi kwa damu ya Yesu Kristo mwokozi wetu, rudi kwa jina la Yesu na kutoa ulikotupwa huko, na kutoa ulikofichwa huko gizani, kwa jina la Yesu, pokea uponyaji.
Hatoki kinyonge. Ndio.
Watu wa upande wa pili Hilo linawezekana kitu unachokifanya.
Jesus name.
Sijaelewa kwamba
Yaani swali lake ni kwamba tunafahamu kwamba Upendo yeye ni Mkristo. Wapo watu ambao sio Wakristo wenye dini nyingine wanapitia magumu kama hayo. Kuna namna mambo mnaweza mkafanya kuwagusa nao wakati mwingine?
Roho wa Mungu atakavyotuongoza tutaingia rohoni. Mungu akituongoza tutafanya, hatuwezi kusema, kwa sababu leo kama umenisikia wakati naongea pale nisema the crown of glory sio tu kutoa gari. Leo hii hapa tumekutanisha watu mbalimbali, weupe, weusi, wafupi, warefu, tumekutanisha dhehebu mbalimbali. Mmeona makuburi wanaimba wa Katoliki, mmeona Neema Gospel wa Assemblies, mmeona madhehebu mbalimbali, mmeona wachungaji mbalimbali. The crown of glory is uniting people, the passion, the love, the union. Yani tumeunganisha Tanzania in a one big picture, in a one place.
Tumejiweka hapo. Inaonyesha hivi, mimi napenda sana kumwenzi baba wa taifa alivyosema amejenga ujamaa uliokomaa. Huu ni ujamaa. Huu ni ujamaa tu uplift. Unasema kitu leo, unatumiwa pesa, unapata pesa, unaweza kununua within a week. Tumefanya ndani ya wiki moja tu. Unbelievable. Unajua hata harusi watu wanakaga vikao mara ngapi? Miezi na miezi. Kwa hiyo mimi naona hii ni nguvu ya Mungu. Hii the crown of glory ni imeunite wa Tanzania kwenye eneo moja na tumevunja madhabahu za vikwazo.
Bana, kama hawajawahi kukupongeza tunakupongeza leo. Hongera. Sisi tumemaliza hapa.
Asante. Na nyie waandishi wa habari, naomba muwe positive.
Asante.
Yaani msio mnaombea muda wote. Bebeni mambo muhimu kwenye jamii ambayo yatazama tu. Haya ndiyo mambo ya muhimu. Sio tu mnakuja mnanioji, wewe mbona ulikuwa na yule hivi? Ya kale yamepita. Tumekuwa mapya, tumekuwa yani ni maisha. Unajua katika maisha kila siku hata wewe unagombana na mke wako. Hata wewe unagombana na dada yako, ni kawaida. Ndio maana leo tuko hapa tukimtukuza Mungu, na mimi nasema neno moja, it is done within the Lord.
Na yule ambaye umemsema hapa, na yule ambaye umemsema hapa ulimkaribisha kwenye sherehe hii ya kuja kukabidhi gari na alipokea mwaliko wako na amefika hajafika?
It is finished. Wote niliowakaribisha hapa wengine siwajui. Guys, nilikuwa na share kwenye social media. My brother, social media ni kama supermarket. Unaingia, una pick stuff, unalipa, unaondoka. You will choose the positive side and the negative side. I choose the positive side. Na ndio maana umeona nikikufungulia simu yangu nina message za mawaziri, nina message za wabunge wakinipongeza kitu nilichokifanya. Na sio kunipongeza, walishiriki na wao.
Hongera sana.
Inaonyesha ni jinsi gani wanasiasa wameshiriki, diaspora from all over the world, Ulaya wapi wameshiriki. Ni nini? Ni Watanzania wakiwa maeneo mbalimbali ya dunia wakimtumikia Mungu.
Resti ulimwalika Martha Mwaipaja kwenye press conference uliyofanya kule Southern.
Yes.
Uzuru labda kwamba kuweza kutokea.
Hapana. Hakunipa siku, yani hakunipa huzuru na sikuwasiliana naye, nilimkaribisha kwa upendo. Guys, nampenda sana Martha, napenda sana nyimbo zake. Kiukweli, ni vile tu imeangukia hivyo kwa dada.
Labda leo alikuwa anapenda kuja, kwa bahati mbaya akapata dharura. Una neno gani kwake kwa hili tukio kubwa ambalo limetokea hapa kwenye Injili? Kwa maana ni tukio la kwanza kwa Tanzania, kwa Dar es Salaam, lakini ni tukio la kwanza kwa mwimbaji wa nyimbo za gospel.
Mimi namwambia dada Martha nampenda, akae na amani, upendo wa agape. Wanasema love over everything. Upendo wa agape ukatawale ndani yao. Bahati nzuri ilitokea upatanisho, basi kuwe na amani.
Tutegemee mwakani kuona The Crown of Glory kwa Martha Mwaipaja.
Hongera sana.
Yes, kama ata agree. Lakini mwakani kwa kibali cha Mungu, hapa tulikodisha kumbi mbili, tutapiga ukumbi mzima, sema haleluya.
Hallelujah.